Kengele ya mkononi ningesema paukwa, na waumini walio bondeni kwa pamoja wangejibu pakao. Bwana, bahari na kina kirefu tena cha hatari, lakini bahari ya Shamu ulifanya kuwa jangwa na wana wa Israeli wakapita. Bado nashangazwa na muujiza wako, kwani Shadraka, Meshaki na Abednego uliokoa vipi katika tanuru la moto na ukuu wa kimawanda juu ya uwanda wako? Kwani hata nyumba ya jirani Mama Eliza ilipoungua moto hatukuokoa hata bakuli. Napata wasiwasi tangu nizaliwe sijawahi kuona nobe hata kusikia. Ni chalini mdogo akampiga mkubwa na mkubwa akaangamia. Lakini kwa uwezo wako Daudi aliweza kupambana na Goliati na Goliati akaweza kuangamia kwa jiwe dogo kabisa. Daudi mwenye udogo kama sisimizi na Goliati ni mpana zaidi ya tembo. Lakini Bwana, kuna watalii wangapi tumewapoteza katika mbuga mbalimbali ikiwemo Mikumi, wakiwa na silaha mkononi zenye hasira. Walishindwa kupambana na simba, lakini ulimfanya Samsoni kuwa na nguvu, mwenye uwezo wa kupambana na simba na akaweza kumshinda. Tulipokawa na njaa, Bwana, ulituambia tuwe wapole na wenye subira. Hatimaye ukatuletea mikate na samaki iliyokuwa mingi tena fulela ulela, tulikula na vitambi vikatoka. Hii yote ni kwa sababu ya baraka na rehema zako Bwana. Mwesiga, kama dunia mtihani, msahihishaji ni Mungu Baba, na katu uzima wa kuti ni ubichi wa shina. Wanene na wembamba wapo msalabani, wanamsifu mzee wa siku. Je, uko tayari nikuambie kitu? Kama uko tayari, njoo, njoo nami. Na siku zote kinyozi mwenye akili hafugi rasta, hawezi kufuga rasta, hawezi. Vile vile muumini mwenye akili hatokosa kukaa na neno moyoni.